Wazuri, wasichana wazuri, baadaye wamama wazuri wa kutegemewa.
Sawa sawa.
Tutawapata wakina Samia humo.
Ndiyo, kina Samia Suluhu.
Na wengine wengi kama hao.
Akina Mama Ndali.
Hivyo hivyo.
Watakuwemo humo.
Ujimalizie.
Sawa kabisa.
Hawali chips mayai hao.
Hakuna, haina nafasi.
Ndio maana unaona hawako legelege. Oh, wamama hatuwezi.
Ndio.
Hao hapo. Wanaweza.
Umeona mambo hayo?
Safi sana.
Wazazi walezi, ukiona jema unapongeza.
Wamama mupo. Vigelegele kwa watoto wetu wa kike. Wanafanya mambo makubwa. Safi sana. Unajisikiaje mtoto wako akiwa miongoni mwa hawa?
Yaani ni burudani.
Inapendeza.
Yapendeza kweli.
Kimoyo moyo unasema ndaga kyala.
Umeelewa?
Ukole huya.
Kwetu tunasema sema kujiwe.
Umeona eh?
Tukufu.
Safi.
Basi mgeni rasmi utaendelea kuwapokea kwa namna hiyo, ukiwapungia watoto wakitoa heshima kabisa hao na mapanga yao.
Wow.
Ndio.
Wewe.
Watoto hao ni wa kike.
Humu wengi unakuta tu Mirobi Chacha.
Bwana na Wanyakyusa wamo.
Boke.
Wao wakina Mwasa.
Mwakifulefule. Mwakitunyule.
Unaona sasa?
Mwaisonje.
Unaona sasa?
Wapo na wenyewe.
Wamo wengi.
Mimi naitwa Maimuna Mtanda, ni afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam. Nimetoka kwa kukagua maonyesho ya kitaaluma ambayo watoto wetu wameandaa. Nawapongeza walimu wote kwa maandalizi mazuri. Watoto wamejifunza na wanaelewa wanachokifanya. Ukienda kwenye sayansi wanafanya vitendo vya sayansi kweli ambavyo wanavifahamu. Ukienda kwenye bunge unakuta ni bunge kabisa kama bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wako vizuri. Lakini ukienda kwenye hisabati watoto wako vizuri. Vitoto vya darasa la kwanza vinaonyesha namna ambavyo formula mbalimbali unaweza ukazitengeneza na ukaja kupata jibu. Lakini pia wanafahamu maumbo mbalimbali. Watoto wadogo kabisa wanafahamu maumbo, namna yanavyotengenezwa, pande za hayo maumbo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu watoto wanafahamu wao, wanatengeneza maana wao wenyewe. Kwa watoto hawa kwa jinsi walivyoandaliwa, kama madarasani hali iko hivyo, wanaweza kuuzika kwenye somo la kitaaluma. Na nadhani kupitia njia zile rahisi ambazo zimebainishwa na wenzetu, tukizitumia katika maeneo mbalimbali, lile swala la kusema hisabati ni somo gumu halitakuwepo, kwa sababu mtoto anaanza kufahamu from the beginning kwamba hii ili niweze kufikia jibu nifanyeje. Anatengeneza yeye mwenyewe, anatumia maumbo rahisi, vitu vingine ambavyo vinatumika katika maisha yetu ya kila siku, lakini vinatumika pia, wameweza kuvitumia kupata majawabu ya hisabati katika maeneo ambayo wamepitisha pale. Mimi nitoe tu wito kwamba walimu wetu wanapokuwa kwenye ufundishaji wasichoke kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zitawafanya wanafunzi kufikia malengo yao kwa kutumia mazingira yao pia walionayo.